People's Power! People's Power! Ndugu zangu wananchi wakazi wa Kibamba, wananchi wa Msigani, si hapa panaitwa Msigani, si ndio? Tumefurahi kusimama hapa ili tuwasalimie na kuzindua msingi huu wa chama. Chama ni wanachama, na kwa wale watu wote wanaofikiri na wanaoamini jambo ambalo ni kweli kwamba chini ya utawala huu wa hovyo wa CCM nchi yetu inaenda shimoni, kwa wale watu wanaoamini na ambao wanajua kwamba ni kweli kwamba nchi yetu hii imejaliwa sana na Mwenyezi Mungu, lakini watu wake ni maskini miaka 65 baada ya uhuru. Hakuna jambo moja moja ambalo CCM wamefanya na kutimiza kwa usahihi, sio kwenye barabara, sio kwenye maji, sio kwenye umeme, sio kwenye ajira, sio kwenye uchumi, sio kwenye maisha ya watu, sio hospitalini. Kila sehemu ni matatizo. Uongo kweli? Na kwa sababu hiyo sisi wote kama Watanzania tuna sababu za pamoja za kuunganisha nguvu zetu tuondoe watu hawa, watu ambao hawana nidhamu na uongozi, hawatokani na kura zenu, hawawezi kuwaheshimu nyie. Huyu mama ambaye amejiweka madarakani kwa nguvu ya mtutu wa bunduki, kwa kuua watu wengi, hajachaguliwa na wananchi, hawezi kufikiria kuhusu nyie, anafikiria kuhusu yeye na wale wachache waliomweka madarakani kwa kuua Watanzania wengi. Sisi wengine tumekataa kupiga magoti mbele yake. Tunachohitaji ni nyie mtuunge mkono. Na chama ambacho kitakomesha hayo mambo ni Chadema, chama ambacho kitarudisha mamlaka kwenu wananchi, chama ambacho kitakwenda kutumia dhahabu zetu kubadilisha maisha yenu, kufanya muishi vizuri, mtembee kwenye barabara nzuri, muwe na nyumba mnazostahili kuishi, watoto wenu wasomeshwe vizuri, wapate ajira. Chama kinachoweza kufanya hivyo ni Chadema. Ukisoma katiba yetu hii hapa, ukisoma madhumuni ya uanzishwaji wa chama chetu, kuna madhumuni ya kisiasa ambayo ukisoma namba 1 ni kuhakikisha kuwa chama chetu kinashinda chaguzi kiserikali kwa kushika dola kwa njia za kidemokrasia ili kuleta maendeleo endelevu. Hilo ni dhumuni mojawapo la muhimu, kuhakikisha kwamba chama hiki kinashinda dola kwa njia ya kidemokrasia kwa kura yako wewe mwananchi, ili kuleta maendeleo endelevu. Sasa ukishazungumza kuhusu madhumuni ya kisiasa, kuna kitu kinaitwa madhumuni ya kiuchumi. Chama chetu kinazungumza vipi kuhusu uchumi wako? Huungi Chadema mkono kama fashion. Hiki sio kikundi cha ngoma, sio timu ya mpira ya kukufurahisha. Unapounga chama mkono, unakiunga ili kifanye shughuli fulani kwa ajili yako. Chama chetu kinasema vipi kuhusu uchumi wako? Kwamba kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi kwa kutumia rasilimali zetu. Sisi ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Kwa kutumia madini yetu yanayoitwa Tanzanite, sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Kwa kutumia madini yetu yanayoitwa dhahabu, sisi ni nchi ambayo tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5, nchi ya tatu Afrika kwa kuwa na gesi nyingi. Kwa kuhakikisha kwamba madini yetu gesi yanatumika, wewe uwe na gesi nyumbani kwako, sio kwenda kununua mtungi wa gesi. Una shilingi 500 unanunua kama ruku unavyonunua gesi ya kupikia. Una shilingi 1000 unanunua gesi ya kupikia, kwa sababu gesi ipo. Tutajenga mabomba yatakayoleta gesi kwenye nyumba za watu Na kuwapa majiko yanayoweza kutumia gesi hizo, kwa sababu Mungu ametupa rasilimali hizo. Sisi ni nchi ambayo ina chuma, ina makaa ya mawe, ina almasi, ina maji, ina ardhi futi kilomita 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Hizo nchi tatu ukiziunganisha hazitufikii. Kwa nini watu wetu wanalala njaa katikati ya utajiri? Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race, mbio za panya, anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Ndiyo Tanzania hii. Katikati ya utajiri watu wetu ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uongozi. Chama chetu kinasema kwenye madhumuni ya kiuchumi kwamba kitabadilisha maisha yako, kitakupa elimu. Ndege unazoona zinaruka huko angani zimetengenezwa na mtoto aliyezaliwa na mwanamke kama wewe, lakini aliyepatiwa elimu nzuri. Kumbe basi wewe mama wa hapa Msigani unaweza kuzaa mtoto akipewa elimu nzuri na serikali akawa ndio mvumbuzi wa dawa ya ukimwi na akaja kukujengea wewe nyumba nzuri ukaishi vizuri. Inawezekana kama tuna elimu na tuna nchi inayojitambua. Hayo ndio madhumuni ya uanzishwaji wa chama chetu. Tumekuja kuwaomba mtuunge mkono, na namna ya kuunga chama hiki mkono ni kujiunga na chama. Tunawafungulia msingi wenu huu, ujengeni, ulindeni, jiungeni na chama, tuwe na watu wengi. Tunapitishwa katikati ya bundi la uvuli wa mauti. Lissu yuko ndani. Lissu sio mhalifu. Wahalifu wanaotakiwa kuwa gerezani wametumia bunduki, wamemkamata Lissu, wao wamemweka ndani, wao wako nje, Lissu yuko ndani. Wakati wowote hata mimi mnaweza kusikia niko ndani, lakini kwa sababu tuna nguvu na tunauma, tutashinda haya majaribu na tutabadilisha nchi. Tusiwe waoga, tusimame imara, kwa sababu tunachofanya hatuvunji sheria, tunafanya jambo la kweli. Tunapotaka haki ya kupiga kura, hakuna tunayemwonea, hakuna tunayemtukana. Hatupaswi kujibiwa kwa risasi, tunapaswa tupewe nafasi, tusikilizwe na wananchi waamue. Tunapokwenda kucheza mpira, tunataka uwanja unaolingana na refa ambaye ni fair, halafu mechi ikiamuliwa watu wataona. Katika uchafuzi wa tarehe 29, Samia anajua na dunia inajua. Kuna ripoti iliyoandikwa na African Union inasema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo ukweli? Kuna ripoti iliyoandikwa na Thabo Mbeki Foundation inasema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo ukweli? Nani aliyemchagua Samia? Nani aliyepiga kura nchini? Wamejiweka wenyewe, wameunda tume, na sisi tulisema mapema kwamba hii tume ni dekio la kusafisha uchafu wa watu walioua watu na kujaribu kuintimidate na kutishia watu. Juzi imesoma ripoti bila aibu, majaji wa mahakama ya rufani wengine wamekuwa majaji wakuu, wanasema watu wanaotekwa nchi. Okay. Haya, huu unaitwa msingi tawi la Temboni Msuguri. Ehe, leo tarehe ngapi? 26 mwezi wa 4. Haya, asanteni.
Asante sana. Sasa tutapandisha bendera ikiwa ni ishara ya kumbukumbu kwa viongozi na wananchi ambao tarehe 29 serikali ya chama.